Na mtazamaji, mwaka umekamilika, mwaka umetamatika, mwaka umesanzuka, mwaka 2018. Mengi yalisemwa, mengi yakafanyika, lakini zaidi ya hayo ni vizuri kuweza kudondolea na kufahamu matokeo na matukio ya matokeo haya hapa kwenye KTN News. Waswahili wanasema kwamba utamu wa safari ni matukio katika safari na wala si kufika. Karibu, haya ni matukio mwaka 2018 na mimi ni Lofty Matambo. Na mtazamaji, tuanze na Marekani ambapo mwezi Machi mwaka huu Mike Pompeo alichukua nafasi aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson siku moja tu baada ya kufutwa kazi na Rais Donald Trump. Je, afisa huyu wa zamani wa shirika la ujasusi la Marekani atawezana na masharti ya Donald Trump? Paul Nabiswa anaarifu kuhusu Pompeo na watangulizi wake.
Alipokuwa katika ziara rasmi barani Afrika, huenda hakujua kuwa mkubwa wake ambaye ni mmoja wa marais wenye utata mkubwa duniani, Donald Trump, alikuwa kampangia kuwa hangeendelea kulinda sera za kigeni za Marekani. Na bila kupoteza wakati, Trump akampiga kalamu Tillerson ambaye kabla kuteuliwa kwake alipigiwa debe na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani katika kipindi cha mwisho cha George Bush, Bi Condoleezza Rice. Hii inaashiria kuwa Rex Tillerson ameshikilia afisi hiyo kwa mwaka mmoja tu.
We partner with African countries by incentivizing good governance to meet long-term security and development goals. This stands in stark contrast to China's approach, which encourages dependency, using opaque contracts, predatory loan practices, and corrupt deals that mire nations in debt and undercut their sovereignty.
Baadhi ya sababu zinazodhaniwa na wengi kuwa zilimchongea ni jinsi alivyochukulia suala la Iran, nchi ambayo inalaumiwa na Marekani kuwa na silaha za maangamizi.
Rex and I have been talking about this for a long time. We got along actually quite well, but we disagreed on things. When you look at the Iran deal, I think it's terrible. I guess he thought it was okay. I wanted to either break it or do something, and he felt a little bit differently. So we were not really thinking the same. With Mike Pompeo, we have a very similar thought process. I think it's going to go very well.
Hata hivyo, jambo lililodhahiri ni kuwa kapoteza kazi kubwa kwa haraka, tofauti na mtangulizi wake John Kerry ambaye licha ya kugombea urais wa Marekani mwaka 2004 alikubali kazi hiyo kutoka kwa rais wa siku hizo Barack Obama. Kosa dogo tu unapokuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani huweza kukukosesha posho, jinsi ilivyokuwa kwa Hillary Clinton ambaye alijiuzulu baada ya shambulizi la ubalozi wa Marekani nchini Benghazi, Libya mwaka wa 2012. Si yeye wa kwanza kukatizwa kibarua afisini. Aliyeshikilia wadhifa huo katika utawala wa rais wa zamani wa Marekani George Bush mchanga, Colin Powell, alijiuzulu baada ya kubainika kuwa aliidhinisha jeshi la Marekani kuvamia Iraq kung'oa utawala wa Saddam Hussein mwaka wa 2004, ila hapakupatikana silaha za maangamizi ambazo Bush alikuwa amedai kuwa zilikuwepo. Awali alikuwa amemzuia Bush kufanya hivyo, lakini baadaye alikubaliana naye. Ni vyema kukumbuka kuwa mawaziri hao wa zamani wa mambo ya nje, baadhi yao wamekuwa na majukumu mazito. Kwa mfano, wakati wa utawala wa Bill Clinton, Warren Christopher alijihusisha sana na shughuli za upatanishi katika mzozo wa Mashariki ya Kati kati ya Israel na Palestina. Mwaka 1993 viongozi wa pande hizo, Shimon Peres akiwa waziri mkuu wa Israel na Yasir Arafat wa Palestina, walikubaliana kusitisha vita na hata wakawa washindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka huo. Pompeo sasa atahitajika kumshauri Trump kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati ambao umejitokeza sana Disemba mwaka uliopita tangu atangaze kuwa Marekani inatambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel na kuzua vurugu kubwa. Wakosoaji wa Marekani waliwatetea wa Palestina na kuitaka Israel kukoma kuingiza chokochoko kwa umiliki wa mji huo ambao umewaweka Wakristu, Wayahudi na Waislamu. Je, Pompeo atakuwa na mwisho mzuri kama Madeleine Albright aliyemaliza kipindi chake wakati wa awamu ya mwisho ya Bill Clinton? Paul Nabiswa, KTN News.
Naam, tusalie ughaibuni mtazamaji. Mwezi Agosti, Afrika na dunia iligubikwa na majonzi ya kumpoteza mwanadiplomasia mashuhuri Kofi Annan. Kofi Annan alikuwa amewahi kuhudumu kama katibu mkuu wa saba wa Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha miaka 9 hadi mwaka 2016. Annan ambaye alifanyiwa mazishi ya kitaifa huko Accra, Ghana, ataendelea kukumbukwa na watu waliofanya kazi naye hususan nchini Kenya alipokuwa msuluhu mkuu wa mzozo baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Lakini je, kabla ya amani hiyo kupatikana, wahusika wengine waliochangia walichangia vipi kupata amani hiyo? Miongoni mwa waliofanya kazi na Annan wakati wake wa uhai wanajumuisha marais wastaafu wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete na Benjamin William Mkapa. Si hao tu, wapo wengine waliojaribu kutafuta amani wakati huo. Huyu hapa Paul Nabiswa akidondoa taarifa hiyo.
Kofi Annan amekwenda mbele za haki, lakini anakumbukwa kuleta amani nchini Kenya baada ya machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Ila kabla aje, baada ya ODM kukatalia mbali matokeo ya uchaguzi huo, wa kwanza kujipa shughuli hiyo ya kupatanisha makundi ya PNU chini ya Mwai Kibaki na ODM kwa unahodha wa Raila Odinga
The healing process must continue.
alikuwa Askofu Desmond Tutu ambaye ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel. Alijaribu bila mafanikio. Uwanja wa fujo ulizidi kuchafuka. Marais wastaafu Benjamin Mkapa na mwenzake wa Msumbiji Joaquim Chissano wakaja bila mafanikio. Nchi wanachama wa Muungano wa Afrika zilipoona hewa ya Kenya imechafuka, zikadhania rais wa Ghana aliyekuwa mwenyekiti wake alikuwa na ufunguo wa masaibu yaliyokuwa yanawakumba wa Kenya, lakini ODM haikuwa radhi kumsikiza. Akafunganya safari kujulisha Addis kuwa PNU na ODM wana uhasama mkubwa. Jamii ya kimataifa ilipoona hali si hali, ikamkumbuka Kofi Annan, katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa, mzaliwa wa Ghana na mwanadiplomasia wa siku nyingi. Annan alipoingia Kenya alihitaji msaada wa dharura. Aliyemjia akilini ni Cyril Ramaphosa ambaye sasa ni rais wa Afrika Kusini. Ila wakati huo PNU kupitia kwa Martha Karua wakamkatalia mbali, wakisema anashibana na sera za Raila Odinga. Kamati maalum ya watu maarufu ikabuniwa na kuongozwa na Kofi Annan na kuwajumuisha rais mstaafu Benjamin Mkapa wa Tanzania ambaye hata majuzi amekuwa mjumbe maalum kuhusu utatuzi wa mgogoro wa Burundi.
Quote me, they are absolutely out of their minds. Ambassadors come here, they present credentials to President Nkurunziza.
Hali kadhalika Bi Graca Machel, mke wa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini marehemu Nelson Mandela. Lakini baada ya usumbufu wa zaidi ya siku 30 kutoka kwa wahusika, yani PNU na ODM, rais wa Tanzania ambaye alikuwa akakabidhiwa mikoba ya AU Jakaya Mrisho Kikwete alikuja nchini kumsaidia Annan kuwafanya Kibaki na Raila kusema lugha moja. Kutokana na juhudi zake za kimakusudi za kurejesha amani Kenya baada ya watu 1200 kufariki kutokana na mapigano hayo yaliyotajwa kuwa ya kikabila na wataalamu wa masuala ya kijamii, alikabiliwa jukumu kama hilo Syria, lakini akajiondoa baada ya mzozo wenyewe kupanuka hata zaidi.
All over the globe, there are men and women.
Bila shaka Annan amekata roho, lakini waliomsaidia wamesalia na kumbukumbu nzito, na pengine watatumia maarifa waliopata amusi zile kuwa watatuzi wa mizozo inayoibuka katika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Paul Nabiswa, KTN News.
Tusalie katika taarifa za tanzia ambapo Tanzania na Afrika Mashariki iliomboleza vifo vya zaidi ya watu 220 waliofariki katika ajali ya feri aina ya MV Nyerere huko Tanzania katika ziwa Victoria. Ajali hiyo ilitokea ziwani Victoria na ilifanyika mwezi Septemba. Mwanahabari wetu Rajab Hassani alizamia taarifa hiyo.
Shughuli za kila siku katika kipande cha ziwa hili kubwa Afrika zimesimama kwa muda na habari ya mkasa wa kutisha imedhoofisha furaha na matumaini yao. Majira ya mchana wa Septemba 20 mwaka huu, kivuko hiki kikiwa na idadi kupitiliza kiwango cha watu 100 kilizama na kuwatosa abiria wote chini ya kina cha maji kilomita chache kutoka nchi kavu. Vikosi vya uokozi vimeokoa takribani miili 100 ikiwa haina uhai.
Mungu akitusaidia tuokoe walio hai. Kama wengine wamefariki bahati mbaya, tuwaokoe.
Kwa hiyo sasa hivi tumejikita kwenye uokozi zaidi.
Hata hivyo, hapo jana usiku vikosi vilisitisha uokozi kutokana na kiza, hatua iliyoibua hisia kali miongoni mwa wakosoaji na wanasiasa kama Zitto Zuberi Kabwe kupitia kurasa yake ya Twitter. Rais Daktari Magufuli ametuma salamu za rambirambi kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Raila Odinga naye ameguswa na mkasa huu, pia bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ingawa mamlaka inayohusika haijatoa taarifa rasmi ya chanzo cha ajali hii, lakini miezi 4 kabla ya leo, Joseph Makundi, mbunge wa eneo ilipozama MV Nyerere, alialifu shaka ya usalama wa kivuko hicho.
Tuna kivuko kinachounganisha Ukerewe na kisiwa cha Ukara. Kivuko hiki kinahudumia zaidi ya wananchi 50,000. Kimekuwa kinaleta shida mara kwa mara, nimekuwa nawasiliana na wizara. Sipendi siku moja tuje hapa kuomba rambirambi kwa sababu ya wananchi waliozama kwenye kivuko kile. Naomba nipate kauli ya serikali. Tokea mwaka jana tumeahidiwa kwamba mpaka mwezi wa 12 mashine mbili zilizokuwa zimeagizwa zingefungwa kwenye kivuko kile, lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea.
Maktaba zinathibitisha ajali ya MV Nyerere katika ziwa Victoria siyo ya kwanza. Mwaka 1996 meli kubwa ya MV Bukoba ilizama na zaidi ya watu 800 walipoteza maisha. Na Septemba 10 mwaka 2011 meli hii ilizama katika bahari ya Hindi na kuua zaidi ya watu 1000 huku watu 941 waliokolewa wakiwa hai. Na vyanzo vya ajali vimekuwa vikifanana kwa namna moja au nyingine, kubeba mizigo na abiria kupitiliza. Mkasa wa MV Nyerere umezua taharuki, vilevile umezua gumzo iwapo ni salama kutumia vyombo vya usafiri wa majini. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na katika masuala ya michezo na uongozi bora sasa, mtazamaji, serikali ya Jubilee ilikuwa imetoa ahadi chungu nzima ili kuwarai wapiga kura kabla ya uchaguzi wa mwaka 2017. Mojawapo ilikuwa ni ujenzi wa viwanja vinne vipya vya michezo kufikia mwezi Juni. Ikumbukwe kuwa katika uchaguzi wa mwaka 2013 serikali hiyo hiyo ya Jubilee ilikuwa imeahidi viwanja vitano ndani ya miaka mitano. Ni mwaka mmoja sasa tangu uchaguzi mkuu wa kihistoria humu nchini kufanyika, Jubilee bado ikiwa inaandamwa na zimwi la ahadi hizo. Mnamo Agosti mwaka huu, mwanahabari wetu Jeff Kirui alitathmini ahadi hiyo ya Jubilee ya pili, na kwa masikitiko makubwa alikosa cha kuwaonyesha waliowachagua viongozi wao katika makala haya ya Ahadi Tasa.
Mr. Politician.
Maandalizi ya uchaguzi mkuu uliopita yalishuhudia mirengo ya siasa ikijizatiti kuuza sera kwa wapiga kura kwa kuandaa manifesto ili kuzivutia hisia za wapiga kura. Chama cha Jubilee kikiahidi ujenzi wa viwanja vinne vipya vya michezo licha ya kwamba viwanja vitano walivyoahidi kwenye manifesto yao ya mwaka 2013 havijaonekana.
Tatizo letu ni watu wa maneno matupu.
In 6 months' time, the stadium in Wote will be complete. In 3 months' time, the stadium in Chuka will be complete. In 3 months' time, the stadium in Moyale will be complete. In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete. In a couple of months, the stadium in Eldoret will be complete.
Miaka ya juzi juzi uliomba kura zangu, ahadi nazo ulizimimina. Hivi leo sioni mabadiliko.
Huu ni uwanja wa Kamariny katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Langoni unakaribishwa kwa ilani kwa uwanja umepigwa marufuku kwa umma kwa minajili ya ujenzi, ila mle ndani mwanakandarasi alifunganya virago akaondoka. Uga sasa una rutuba tayari kwa upanzi. Wakazi wanatuarifu ujenzi ulisitishwa mwezi Januari mwaka huu. Uga huu umekuwa hifadhi ya wanariadha katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kufanyia mazoezi yao, na sasa wamelazimika kubishana na umma na pia magari barabarani wakihatarisha maisha yao.
Two athletes have been hit by motorbikes at the different occasions.
Baadhi yao wakilazimika kusafiri kilomita 25 kutoka Iten kwenda chuo kikuu cha Chepkoilel na wengine kilomita 10 hadi taasisi ya mafunzo ya walimu ya Tambach kufanya mazoezi.
Kama sisi young athletes Will not afford to travel to Tambach or Eldoret.
Most of them now have withdrawn because training has become so expensive.
Katika kaunti ya Makueni, hali ya uwanja wowote ni mahututi. Uga umeota nyasi licha ya kwamba ulitarajiwa kukamilika Januari mwaka 2018. Ahadi tasa za serikali zimesababisha hadi mwanakandarasi kuondoka, kisa na maana ukosefu wa fedha.
Mheshimiwa Ruto alikuja hapa akasema kwamba pesa imetengwa na iko, na tukashangaa hiyo pesa ilienda wapi, kwa sababu hatuoni chochote kinachoendelea pale. Imekuwa kama dumping site.
Taswira sawia tunakumbana nayo katika uwanja wa Kirubia eneo la Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Licha ya kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndiye aliyezindua mradi huo utakaogharimu takriban milioni 274, ujenzi wake umekwama. Hakuna chochote kinachoendelea miezi 6 baadaye.
Lastly, when I talked to the contractor, he told me that the government owes him certificates worth 70 million, which makes it difficult for him to continue with the works because he's supposed to pay labor and materials.
Mwezi Januari mwaka huu, Naibu Rais William Ruto kwa mara nyingine alitoa hakikisho kuwa viwanja vyote vilivyoahidiwa vitakuwa vimekamilika kufikia mwezi Juni mwaka huu.
I am pleased to announce that 5 stadia will be complete by April, and four will be complete by June this year.
Ahadi tasa za serikali zilisababisha Kenya kupoteza kibali cha kuandaa mashindano ya kandanda ya bara Afrika CHAN ya mwaka 2018. Kenya iliteuliwa kuandaa shindano hilo miaka mitatu iliyopita, ila serikali ikajikokota kuandaa viwanja vya mashindano. Uamuzi huo ukiafikiwa na maafisa wa shirika la soka la bara Afrika CAF mwezi Septemba mwaka uliopita walipozuru viwanja vya mashindano ambako walibaini kuwa Kenya haikuwa tayari na Morocco ikanyakua nafasi hiyo. Uga wa Kipchoge Keino, Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ukiwa uwanja uliokuwa umeratibiwa kutumika kwenye shindano hilo la CHAN. Ukarabati wa uwanja wa michezo ya Kipchoge Keino katika kaunti ya Uasin Gishu umesitishwa sasa kwa takriban miezi 4. Mwanakandarasi ambaye alikuwa anashughulika na ujenzi wake akiusitisha, kisa na maana ni kwamba hajalipwa hela zake. Uwanja huo ambao ndio hifadhi ya mazoezi kwa wanariadha katika jimbo la Rift Valley pia umefungwa.
Initially started with an amount of money that we believed was good and we would sustain the pace, but we were not able to. And because of that, some of them stalled.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu michezo imezuru viwanja kadhaa ambako wameelezea kutoridhishwa kwao na kasi ya ujenzi wa viwanja hivyo.
It was supposed to be complete in 6 months. Now it is 1 year later. So we don't want to declare this project stalled, because it appears actually it is stalled, and together with many others.
Na licha ya kwamba ahadi tasa matunda yake ni kashfa, serikali inazidi kumimina ahadi zaidi.
I think before the end of this year, we will have all the 7 stadia and the 7 regional stadia and the 4 CHAN or competition stadia already. Why do I give this time? Because we don't have any other project that is coming within that time.
Mwaka wa 2013, kabla ya uchaguzi mkuu, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waliahidi ujenzi wa viwanja vitano vya hadhi ya kimataifa katika miji ya Nakuru, Kisumu, Mombasa, Eldoret na Garissa, ila kufikia sasa imesalia kuwa ndoto tu.
Wengi wao ni watu wa maneno matupu, wanasiasa wengine maneno matupu,
Si jambo geni kwa wanasiasa kutoa ahadi tele ilmradi kushawishi nyoyo za wapiga kura, na ahadi za serikali ya Jubilee imesalia kuwa kitendawili kinachosubiriwa kuteguliwa, na wasemavyo ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Jeff Kirui, KTN News.
wengine ni wasomi lakini wana maneno.
Na mtazamaji, mbali na ahadi na michezo viwanjani, sasa tuangazie mchezo wa msosi. Je, Mtazamaji, waweza kula panya, haswa jamii ya buku. Katika baadhi ya jamii za Wamijikenda hili si geni kwao, lakini kilicho kigeni sasa ni kwamba hata vijana wamechangamkia ulaji wa panya. Vijana wengi wamechangamkia sana na wanatoa sababu kwamba panya ana utamu zaidi ya kuku na samaki wakichanganywa pamoja. Tobias Chanji alituandalia ripoti hiyo kutoka Kaloleni, kaunti ya Kilifi, na hii ni baada ya kuandaliwa andaliwa na kuonjaonja hichi kitoweo cha panya.
Tamaa yetu ilitupeleka hadi eneo la Kambe Vituni, na kama mwindaji yeyote yule, jamaa walikuwa na mitego yao. Bila shaka haparuki panya hapa. Hata hivyo, panya hawa walikuwa na bahati sana, kwani rasharasha iliyokuwa ikipiga bila kupusa ilitufanya tuambulie patupu. Mwenyeji wetu Mtana wa Mwaringa alikuwa na panyabuku mmoja aliyekuwa amemweka kwenye jokofu kwa minajili yetu.
Mara nyingi wanaharibu sana mahindi, malenge. Hiyo ndo huwa wanaharibu kule shambani. Sasa ukifika unapata malenge wameyamaliza pale, unaweka ule mtambo, unatega, unaweka nazi na mapera pale ndani. Nazi unaichoma, unachoma ile nazi, ikitoka yale mafuta yake huwa inanukia.
Huyu ni mkubwa anaitwa panyabuku, alafu kuna wale wadogo. Kuna wadogo wa hawa anaitwa matali. Hao nao hushikwa nao wakaliwa.
Matayarisho yalianza. Hachuni ngozi ila anachomwa, kisha anafuata madoido ya upishi, chumvi kwa umbali na limau ikiwa kiungo muhimu, tofauti na jinsi wazee walikuwa wakitayarisha.
Nampasua, nikimaliza kumpasua namkatakata vipisi ili nimpike. Yani sasa nikianza kumpika nachukua robo ya mafuta naweka, kitunguu kimoja naweka, halafu nikishamaliza naweza kuchanganya tayari na mchicha na tukaanza kula.
Hii kwa hivi sasa ni watu wa .com huwa zinafurahiwa, lakini zamani ni kuchomwa tu, unamtoa yale manyoya, unamchoma, alafu unamweka kwa moto, si na waya kama hivi, unamtia kwa kijiti, alafu ndio unamkausha namna ile.
Kitoweo cha panya kinaweza kutumiwa na tonge la sima au tembo ya mnazi kulingana na wazee, ila kwa banati hawa hata kwa pilau wanafaa.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hawa wako na ladha ingine, na huo ndio ukweli wa mambo. Unajua, mbuzi ni nyama ambazo unakula kila uchao, kuku, mabata unakula kila uchao, lakini testi ya hawa ukiwachoma vizuri ama ukiwa deep fry, basi mambo huwa ni mazuri zaidi.
Huwa ni mtamu sana huyu, wakati kama mko kwenye mangwe ameshikwa huyu mnyama, huwa tembo inaenda vizuri.
Kichocheo kilinisakama kwa mshawasha wa kuonja rojo hili, wenye uzungu akaita top layer. Wapo waliokula kichwa na chochote kilichoko, usiseme masikio, huku wapo walioburudika na mchuzi wa panya. Kwa umbali nami nikajongea.
We mwenyewe ufate maisha yako na shughuli zako, lakini ukifata ya watu utaumia we mwenyewe.
Wajuzi wenye lugha husema mkulima mmoja ila walaji ni wengi, na mkosa kitoweo humangiria. Hapa wanasema kuwa bila sima mchuzi huu ni bomba. Tobias Chanji, KTN News, Kaloleni, kaunti ya Kilifi.
Mtazamaji, huku watu bilioni 3 duniani wakitegemea mbinu za kitambo kupata nishati, Bernard Kiwia kutoka Arusha nchini Tanzania aliweza kuvumbua mbinu ya kukimu mahitaji yake ya kila siku kupitia kawi na vifaa hitajika vya shughuli za kila siku. Moja ni mashine ya kusukuma maji iliyoundwa kwa muundo wa baiskeli. Fahamu zaidi katika taarifa iliyoandaliwa na mwanahabari Rebecca Muiruri.
Hii ni moja ya device ambayo tunatumia kwa.
Bernard Kiwia kutoka Arusha, Tanzania ni mhandisi wa umeme ambaye azma yake ya kulinda mazingira kwa njia ya kuchakata na kutumia vifaa vya kawaida ilimsaidia kukimu mahitaji yake ya nishati ya kila siku ya nyumbani kwa gharama nafuu.
Baada ya muda nilipomaliza shule ya umeme, nilikuja nikafanya kazi kidogo hizo za umeme.
Lakini baadaye nikawa nafanya repair, narekebisha vitu vya watu tofauti tofauti, kuanzia kwenye vyombo vya moto kama pikipiki, magari, mpaka baiskeli. Nimefanya sana hizo kazi ndogo ndogo. Lakini baadaye nilikaja ni polepole sasa, kutokana na ile kufanya kazi na watu wanaona kazi zangu ni nzuri. Kuna watu walinishauri kwa nini waliona kazi zangu ni nzuri. Sasa wakaniambia bana, kuna sehemu ambao wanasaidia watu ambao wana ufundi ufundi kidogo kama wewe.
Msukumo huu wa watu waliokuwa karibu naye ulimsababisha Bernard kuhudhuria mkutano wa wabunifu kule Marekani, na aliporejea, mtazamo wake kwa vitu vya kawaida na vilivyoonekana kama takataka ulibadilika, na hapo mvumbuzi akazaliwa.
Kwa hiyo nilivyorudi kuanzia wakati huo sasa nikaanza kujishughulisha na mambo ya innovation zaidi. Nyingi nimefanya kwa ajili ya kwangu mwenyewe, lakini nimefanya pia innovation kwa ajili ya watu wengine, na nimefanya innovation kama biashara, kuinnovate na kuuza kitu.
Uvumbuzi wa Bernard ni pamoja na mashine ya kusukuma maji iliyofanywa kwa sura ya baiskeli ambayo hutumiwa kupata maji kutoka kwa kisima, chombo cha kuchemshia maji kilichotengenezwa kutokana na taa zilizoharibika, jiko za kupikia ambazo zinatumiwa kikamilifu na nishati ya jua, mapambo kutokana na nyenzo za taka, miongoni mwa vitu vingine vingi.
Juu hapa kuna kioo. Ndani hizi zinaonekana tube ndani, huku ndani ni fluorescent tubes, zile tube lights. Alafu kwa hiyo kinachofanyika, kuna pipe hii hapa inaleta maji kutoka kwenye tank, maji yanaingia hapa ndani, yatapumzika kwa siku nzima. Hizi tubes zitapandisha temperature kutoka kwenye hii kioo kwenda kupasha maji ambayo yako ndani huko. Alafu asubuhi au jioni watu wakitaka kuoga wanaweza kupata maji moto kwenye upande wa pili hapo.
Baadhi ya ubunifu wake wa kipekee hujumuisha mashine ya kuosha nguo inayoendeshwa na kinu cha upepo kilichotengenezwa kutoka kwa taka. Uvumbuzi mwingine ni sanduku la baridi lililotengenezwa kwa changarawe. Sanduku hilo huhifadhi chakula kama jokofu.
Huwa tunaita friji, lakini ukisema friji inakuwa tofauti kidogo. Ila ni kitu ambacho unaweza kuhifadhi vitu kama mboga, hizi mboga za majani au matunda, lakini unaweza kuweka pia maji yakawa na ubaridi fulani, sio kama wa friji, lakini tofauti na mtu ambaye atakuwa ameweka tu sehemu ambayo ni open.
Hata hivyo, Bernard anabainisha kuwa kuna changamoto katika wavumbuzi wa kujitokeza barani Afrika.
Kwanza kuuza teknolojia ni ngumu kidogo, sababu kitu kipya, alafu watu wengi wanaona kwamba hii imetengenezwa nyumbani. Inakuwa unajua product nyingi zinatoka nje ya nchi, kwa hiyo mtu kuiamini kwanza inakuwa inaweza ikawa na kachangamoto kidogo. Kwa hiyo inabidi saa nyingine ufanye demonstration, alafu pengine uiache mahali, I mean, teknolojia yako watu wajaribu, baada ya muda ndo wanaamini kwamba inafanya kazi. Lakini kuna issue pia ya material. Kwa sasa sisi tunanunua material ambazo ni pengine zilitengenezwa kwa ajili ya kazi nyingine. Sasa wewe una convert kutumia kwa ajili ya shughuli ambayo unataka kufanya. Sasa wale wanaotengeneza zile kila wakati wana switch kutokana na wao labda wameboresha ama nini na nini. Sasa wewe unakuta sasa hivi umenunua material fulani, alafu baada ya mwezi ukienda ile material imebadilika kidogo, quality au muundo ni tofauti kidogo.
Ili kufikia lengo la mradi wa milenia ya matumizi ya nishati, teknolojia za ufanisi zaidi zinapaswa kukuzwa na kuzingatiwa kama njia mbadala ya kawi.
Kwa nini utengeneze kitu kipya kabisa na wakati kuna vitu ambavyo vipo vishatumika unaweza ukavitumia tena, ambapo ukawa umeokoa muda wake wa kuishi.
Rebecca Muiruri Mulure, KTN News.
Mwezi wa 10 ulikuwa ni mwezi wa uhamasishaji wa saratani duniani, ugonjwa wa saratani ukisalia kuwa fumbo kwa Wakenya wengi kufikia sasa. Ripoti ya shirika la afya duniani ilibaini kwamba uwezekano wa kupona kwa Wakenya 10 ni watatu pekee. Hata hivyo, kama tulivyoangazia, mvulana mmoja kwa jina Farel Abraham wa umri wa miaka 7 kutoka Rongai, kaunti ya Kajiado, ameonyesha matumaini makubwa kwa kushiriki mchezo wa maguvu unaojulikana kama judo hata baada ya kung'olewa jino moja kwa sababu za saratani. Ana azma ya kuwa bingwa duniani anapopigana na jinamizi hili la saratani. Saa 9 mchana anarejea nyumbani kutoka shule. Farel Abraham katika umri wa miaka 8 Amejionea mengi katika mazingira haya ya uchochole anayoishi na mamake na nduguze watatu bila baba. Lakini zito la yote ni saratani. Saratani ya macho iliyogunduliwa mwaka 2013 hospitalini Kenyatta akiwa na umri wa miaka 4.
Nikaona daktari wamejaa, wamesanyika kwa kitanda wamejaa. Baadaye wakaniambia hii ni kansa na inafaa tumtoe hiyo jicho haraka isiambukize hii ingine. Nilishtuka.
Safari ya hofu na ujasiri pia ikaanza punde.
Sikia kitu kama kansa sikujua. Hata kutolewa ati jicho mtoto atolewe sikuwa. Yaani nilishtuka mpaka nikatoka nikashuka chini nikateremuka. Nikabeba mtoto kwa mgongo nikateremuka. Daktari akaniambia kwani mtu wetu ako wapi ametoroka? Kufika chini tena nikaona uchungu alikuwa nayo. Juu alikuwa amegonjeka mpaka ameturn white.
Lakini aliyoyatanabahi katika hospitali ya Kenyatta wadi ya watoto walio na saratani yalimtia nguvu.
Niliona wengine hawana macho zote na mimi nikaambiwa tu ni hii moja inatolewa, nikasema afadhali hii moja kuliko hao wengine hawana macho, zingine zimepasuka, wengine sijui imefura mpaka kichwa. Sasa hapo ndio nilijipea moyo.
Madaktari walibaini saratani ya jicho, ananipasha. Kutoka hapo Anastasia aligeuka daktari wa mwanawe.
Nitakutolea uone, ni kama glass.
Kulitoa, kuliosha na hata kuliregesha mwilini jicho bandia.
Hata dada yangu hawezi fanya hivi.
Kwake ni kazi hafifu.
Kwanza venye daktari aliniita.
Kutokana na uhaba wa hela, kliniki imemshinda Anastasia ambaye anadai kutorokwa na mumewe, kisa ni maradhi ya Abraham ambaye sasa imani ya mamake ndo nguvu zake. Msaidizi wa Anastasia amesalia kifungua mimba wake Evans Omondi aliyempata akiwa na umri wa miaka 14 tu, ila matumaini yao yanazidi kuwa finyu.
Sasa waliniambia nikiwa hosi, nikikufia hosi inatolewa, wanaenda kumweka. Ama kama
Kulingana na ripoti ya International Agency for Research on Cancer ya shirika la afya duniani, Wakenya 47,000 hupata saratani kila mwaka. Kati ya hao 32,000 hufariki. Hii ina maana kuwa kwa kila wagonjwa 10 wapatao saratani, 7 hawaponi.
Jicho likitolewa huwezi pewa lingine lile original kabisa, utapewa ile inaitwa artificial eye. Hiyo artificial eye inakusaidia tu kwa urembo, lakini haiwezi ona.
Saratani zilizogunduliwa kuwa zaidi ni saratani ya koo kwa asilimia 16, saratani ya kizazi cha wanawake asilimia 12 na saratani ya matiti kwa asilimia 9. Umaskini na ukosefu wa uhamasishaji umetajwa kuwa kichango kikuu, kwa mfano kwa nchi kama vile Kenya, Uganda na Tanzania.
Kama alichelewa, hiyo saratani ikazidi kiwango na ndio ikasababisha daktari amtoe jicho. Lakini ikigunduliwa mapema, kwa mfano tunaeleza wamama, ukiosha mtoto wako ama ukikaa na yeye mchunguze macho sana, sababu saratani ya jicho ni mojawapo ya saratani ambayo inaweza tibiwa na ikapona kabisa. Sasa utaona dalili kama white reflex, yani kitu cheupe kwa macho. Unaona huyu mtoto macho ametibiwa infection na haponi, hata kunaweza kuwa na uvimbe. Ni vizuri ufika kwa daktari mapema.
Hata hivyo, kuna kitu kinachomtia moyo Abraham. Abraham amemtazama nduguye Evans akituzwa kuwa mwanajudo bora mchanga Afrika Mashariki. Wakati wa kwenda mazoezini ukifika, kwao ni lazima kama ibada.
Nikiangushwa nafanya venye tulifundishwa venye tunaanguka ndo tusiumie. Nataka nicheze kama brother yangu.
Roho na jicho mkononi ni kwako wewe. Kwake Abraham anajua atakacho. Akimtazama kielelezo wake hana hofu ya maisha wala maradhi ya saratani, tofauti na wamtunzao.
Wakati nilisikia brother yangu ako na kansa nilishtuka, na bado nilikuwa shule. Sasa nilimaliza shule ndio alikuwa ameshatolewa jicho.
Lake. Mara kwanza nilikuwa nashtuka shtuka kwa sababu unajua kufundisha mtoto kama huyo ambaye ako na saratani ya macho nilikuwa mara yangu ya kwanza. Kwa hivyo nilikuwa naangalia pengine anasikia maumivu ama hasikii maumivu, lakini nikiendelea endelea nikaona anaendelea kuimprove.
Evans amejisahau akaiweka ndoto yake kapuni kwa ajili ya nduguye.
Nilimaliza last year standard 8 KCPE. Alafu kujoin ndio ilikuwa ngumu. Juu domobze mama alikuwa anapata ndizo alikuwa anatumia kupelekea mtoto hosi na kununua dawa.
Kocha Karisa anasifia kuwa kupitia mchezo huu Abraham ameepuka sonono na upweke. Anasema hii ni dawa tosha.
Unakaa free na wengine hapa, unazoeana na wengine. Wachezaji ni wengi sana wanakujaga hapa wadogo wadogo, anajumuika nao. Inamtoa stress kabisa. Kwa hivyo anajifeel hata ni normal, yani binadamu kama wengine.
Kuna wakati mwingine alimgonga hiyo jicho alimgonga ikamkata huko ndani, ikatoka damu kwa macho, mapua.
Ngao ya Anastasia ni tabasamu la kila sekunde linaloweza kukuzengua udhanie hapitii ugumu wa maisha na kidonda cha saratani. Unaweza toa lako umpe.
Saa hii unajua saa hii mimi ndio nawashughulikia. Sasa nikikosa mi ndio mama na mi ndio baba, nikitoa nitakuwaje?
Wakati huo huo, Abraham atajitia hamnazo. Analofahamu ni kuwa medali anazovalishwa kwa mwigo na nduguye siku moja zitakuwa zake. Medali za judo, judo ya vita dhidi ya saratani, sawia na walimwengu wote wajuao makali ya kensa mwezi huu. Ni kishindo cha kuliangusha jagina hili ambalo ni saratani. Abraham ametumia mbinu hii kuweza kupigana na unyanyapaa na kujipa nguvu kupigana saratani ya macho kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Matumaini yake ni kwamba siku moja ataliangusha chini jinamizi hili la saratani kama afanyavyo kila siku. Lofty Matambo, KTN News, kutoka mtaa Rongai, Kajiado. Na mtazamaji, tuchukue pumziko fupi kidogo hapa kwenye matukio mwaka 2018, lakini usiondoke, na rejea tukiwa na taarifa zaidi za yule bwana aliyejulikana kama Ugali Man kwa kuokoa ugali wakati wa ubomozi.